Kisha anasema wa anha, na imepokewa kutoka kwake Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema Aisha, inna aflaha akha Abil Qais istadhana alayya, hakika Aflah ndugu yake Abul Qais, Aflah ndugu Abul Qais aliomba idhini kwangu, alipiga hodi kwangu. Istadhana alayya, alipiga hodi kwangu. Baada ma unzila alhijabu, baada ya kuteremshwa aya ya hijab, ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Baada ya kuteremka aya hii, ilikuwa ni mwaka wa 5 Hijiria, wanawake wakaanza kuvaa hijabu. Sasa akaja Aflah, mtu au ndugu wa Abul Qais, akapiga hodi kwangu. Faqultu, nikasema, wallahi la adhanu lahu hatta astadhina Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na apa kwa Allah sitamruhusu yeye, sitamruhusu mpaka nimtake idhni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fa inna akha Abil Qais laysa huwa ardhani, kwa sababu huyu ndugu wa Abul Qais si ambaye ameninyonyesha mimi, si yeye aliyeninyonyesha mimi. Walakin ardha'atni imra'atu Abil Qais, lakini ameninyonyesha mimi mke wa Abul Qais. Mimi sikunyonyeshwa na mke wa huyu ndugu yake Abul Qais, alininyonyesha mimi ni mke wa Abul Qais. Kwa maana Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alinyonya kwa mke wa Abul Qais. Sasa kaka yake Abul Qais akaja kwa Aisha radhiallahu anha akapiga hodi. Sasa Aisha asema, mimi sikunyonya kwa mke wake yeye ili awe yeye ni baba yangu kwa sababu nimenyonya kwa mkewe. La, mimi nimenyonya kwa mke wa kaka yake. Kwa hiyo baba yangu mimi kwa kunyonya ni kaka yake yeye. Huyu si katika maharimu zangu, alidhania hivyo. Kwa hiyo akamwelezea kadhia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mimi sikunyonya kwa mke wa Aflah, mimi nimenyonya kwa mke wa Abul Qais. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaingia kwangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ar-rajula laysa huwa arda'ani, hakika huyu mtu si yeye aliyeninyonyesha, walakin arda'atni imra'tuhu, lakini ameninyonyesha mimi mkewe. Faqal, akasema, qala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan lahu, idhani lahu, idhani lahu, mruhusu, fa innahu ammuk taribat yaminuk, hakika yeye ni ammi yako, imegusa michanga mkono yako, umegusa mchanga mkono wako kuume. Qala Urwa, akasema Urwa, fabidhalika kanat Aisha radhiyallahu anha taqul, na kwa sababu hiyo basi akawa Aisha radhiyallahu anha anasema, harimu min ar-radha'a, haramisheni kwa sababu ya kunyonya, ma yahrumu min an-nasab, kile ambacho kinakuwa haramu kwa sababu ya nasab. Harimu min ar-radha'a, haramisheni kwa sababu ya kunyonya, ma yahrumu min an-nasab, kile ambacho kinakuwa ni haramu kwa sababu ya nasab. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, Istadhana alayya Aflahu falam adhan lahu, alitaka idhini kwangu mimi Aflah, alipiga hodi yani, sikumruhusu. Faqala atahtajibina minni wa ana ammuki, akasema hivi unajifunika, unaweka hijabu kwangu mimi na hali ya kuwa mimi ni ammi yako. Faqultu kaifa dhalik, nikasema vipi hilo, yani wewe ni ammi yangu kivipi? Qala arda'atki imra'atu akhi bilabani akhi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Aisha amenyonya kwa mke wa ndugu yake Aflah. Lakini maelezo wa hadithi hapa juu ukitazama kwamba kama Aisha radhiallahu anha anakataa nasab kwa huyu mke wa kwa huyu mume wa huyu mama alimnyonyesha, kwa sababu anasema laisa huwa ardha'ani walakin ardha'atni imra'atu Abil Qais. Naam, si maziwa yake. Kwa anakataa maziwa yake kwamba si maziwa yake huyu Aflah, ni maziwa ya Abu Qais. Na hapa anasarih kwamba amekunyonyesha wewe mke wa ndugu yangu bilabani akhi, kwa maziwa ya ndugu yangu. Fasaltu, qalat fasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, anasema nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqa Aflahu, amesema kweli Aflah. Idhan lahu taribat yaminu, mruhusu, imegusa michanga mikono yako. Sasa hadithi hii ni dalili iliyokuthibiti hukumu ya kunyonya kwa mke wa yule au kwa mume wa yule aliyenyonyesha, kuthibiti umahram baina ya huyu aliyenyonyeshwa na mume wa huyu aliyenyonyesha. Wewe una mke wako, mke wako amemnyonyesha binti fulani, kuna umahram baina yako wewe na huyu binti. Huyu binti wewe huwezi kumuoa kwa sababu ni binti yako katika radhaa, amenyonya maziwa ya mke wako ambayo ni yako wewe, ndio unayosimamia wewe, ndiyo ulisababisha maziwa haya yakapatikana. Yeye alipata ujauzito akazaa akapata haya maziwa, chakula ni chako wewe, nafaka unayoitoa. Kwa hiyo haya yanaambiwa ni maziwa yako wewe. Kwa hiyo mke wako kama amemnyonyesha huyu binti, huyu ni binti yako katika kunyonya. Kwa hiyo kwanza umahramu unathibiti baina yako wewe na baina ya huyu binti, lakini pia umahramu unathibiti baina yako wewe au baina ya huyu binti na ndugu yako wewe. Pengine wewe una ndugu yako wa kiume, una ndugu yako wa kiume. Huyu binti ambaye akanyonyeshwa na mke wako wewe, yeye akikuona atakuita wewe baba, wewe ni baba yake kwa kunyonya, na huyu ndugu yako ni ammi yake kwa kunyonya. Pia huyu hawezi kumwoa huyu, huyu ndugu yako hawezi kumwoa huyu binti. Unanielewa? Ndio hii kadhia iliyokuwepo hapa baina ya Aisha na Aflah na Abul Qais. Aflah aona kwamba Aisha amenyonyeshwa na mke wa ndugu yake, kwa hiyo yeye ni ammi wa Aisha. Aisha asema hapana, mimi nimenyonyeshwa na mke wa Abul Qais, kwa hiyo kama udugu ni baina yangu mimi na mke wa Abul Qais na mumewe Abul Qais, wewe Aflah au. Sasa Mtume swalla sallam amwambia hapana, mpe idhini, mruhusu, huyo ni ammi yako. Idhani lahu fa innahu ammuki, mpe ruhusa, mpe idhini aingie, Kwa sababu yeye ni ammi yako. Kwa hiyo mume anakuwa ndio mwenye yale maziwa, kwa sababu ndio aliyesababisha maziwa yale kutokana sababu na maji, kwa sababu kutokana na maji yake. Kwa hiyo imekuwa kunyonya ni sababu ya kujenga umahram baina yake na huyo aliyenyonya, na ule uharamu mahramia utaenea mpaka kwa ndugu zake. Haya, aliposema taribat ay iftaqarat, imekuwa na uhitaji kama kuwapiza hivi, lakini haikusudii kuwapiza. Anasema wal arabu tad'u ala ar-rajul, Waarabu huwa wanamwapiza mtu, wala turidu wuqua al-amri bihi, na hawakusudii kutuka jambo kwa sababu yake.